Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu katika iman, tambua kuwa madhambi yamegawanyika mara mbili. Kuna madhambi unayoyafanya ya kumkosea moja kwa moja Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna madhambi ukiyafanya moja kwa moja unamkosea mwanadamu, kama kumdhulumu, kuchukua haki yake, kumsengenya, kumteta, mke kumdhulumu mumewe, ama mumewe kumdhulumu mkeo. Haya yote ni madhambi ukiyafanya unakuwa hujamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, bali umemkosea mwanadamu mwenzio. Wengi wetu tunapofanya madhambi huwa tunakimbilia kusema astaghfirullah, astaghfirullah. Tambua ndugu yangu katika imani kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko tayari kukusamehe katika yale madhambi unayoyafanya hata kama wewe hujasema astaghfirullah. Allah yuko tayari kukusamehe wewe hata kama wewe hujasema astaghfirullah. Lakini yale madhambi unayoyafanya ya kumkosea mwanadamu mwenziwe, umemsengenya, umemteta, umechafua hadhi yake, haya yote ni madhambi ambayo kwamba ukiyafanya huwezi ukapata msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala mpaka umrejee, umtake radhi yule uliyemkosea. Ikiwa umemsengenya fulani, basi umfuate, mwambie ndugu yangu na kutaka radhi, nisamehe, ili wewe usije ukawa katika wale watakaofilisika kesho siku yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima ujishushe na umfate yule yote ambaye kwamba umemkosea katika wanadamu, ukiwa umechukua haki yake, umemdhulumu, umemsengenya, umemteta, umfate, ndipo utapata msamaha ndugu yangu katika imani. La sivyo, wewe ukimkosea mwanadamu kisha unakalia astaghfirullah astaghfirullah, wallahi billahi hakuna msamaha wowote ambao kwamba utaupata kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha la yadhlimu an-nasa shay'a. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.